Mwambieni asilete msuguano, ndugu kwa ndugu watahasimiana na marafiki watagombana.
Mmekuja kwa ajili ya kumtibia mwanangu au kuna kitu kingine? Naongea na nyinyi. Kiukweli nimeshachoka na mambo yenu. Nipo tayari kuingia kwenye vita na nyinyi. Nataka nijue mmekuja kwa ajili ya kumponyesha mtoto wangu au kuna kitu mnahitaji kutoka kwangu?
Sikio la kufa halisikii dawa.
We. Olo, olo. Toshi. Kila ninavyojitahidi kumgandua binti yangu, Bunga Bunga anazuia. Napambana kufanya hili na lile, lakini inashindikana. Ni vizuri zaidi kukutana wewe na sisi. Je, Toshi, tutafanyaje katika hili?
Kikubwa ninachokitaka ni kuhakikisha Bunga Bunga anatokomea kabisa. Hivyo basi, kama ametuweza katika hili, itakuwa ni ngumu sana. Nadhani unajua vita kubwa iliyopo kati yangu mimi na Bunga Bunga. Siwezi kukubali hawezi kutushinda kirahisi hivyo. Yaani haiishi mpaka iishe. Hivyo tunakuachia wewe hili swala.
Nimewasikia kwa kina sana. Hata kama Bunga Bunga anajifanya ana uwezo mkubwa, ila mimi nitajitahidi kumshusha. Si unanielewa vizuri? Anajitapa sana. Mimi huyo ni kaka yangu na udhaifu wake na ujua. Mimi nitatumia akili kushinda nguvu nyingi. Nimewaza kitu, ni lazima niiteke familia yake, nipeleke sehemu isiyojulikana. Hiyo ndio kwa sababu kubwa la kuja kumgandua binti yako. Unanielewa Elisheba? Jua una vita kubwa sana ndugu yangu. Yeye ana hasira na wewe na wewe una hasira na yeye. Lakini kupitia muunganiko huu ambao tulioanzisha mimi na nyinyi, tutafanikisha kila kitu. Mnanielewa?
Nimekuelewa.
Hakuna kupoteza muda.
Mkuu, hii hali hadi lini? Hadi lini? Maana ni mtu wa kukesha tu. Sielewi nifanye nini. Kweli?
Unaanza kuchanganyikiwa eh?
Mkuu, lazima nichanganyikiwe kwa swala kama hili. Maana ni kubwa sana. Sishindi na silali. Allah.
Hata mimi naona kweli unachanganyikiwa. Kwa sababu haiwezekani ukae hapa bila kufanya chochote afu utarajie kuona mabadiliko. Wewe unajua kabisa Bunga Bunga ni mtu mzito na unaielewa hii vita, ila umekaa hapa alafu unasubiri mwanao ainuke pale na haufanyi chochote.
Mkuu, ni jambo gani tena la kufanya? Maana Bunga Bunga tunamjua. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana.
Kwa hiyo unanifokea?
Hapana mkuu, nisamehe.
Sikia nikwambie, Bungabunga sio mtu rahisi kama unavyodhania. Kwa hiyo inabidi tupambane naye, yaani iwe vita juu ya vita.
We
Twende tukamfuate.
Allah.
Yaani sasa hivi kwenye hiki kijiji inatakiwa uangalie maisha yako yanaendaje. Sawa? Lakini ukikaa kuanza kufuatilia watu, ukiwafuatilia watu ni watu ambao hawataweza kukusaidia chochote kile. Sawa? Waongezee kitu, wapunguzie kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya mambo yako, fanya mambo yako kwa faida yako.
Sema kwenye hichi kijiji kuna habari nazisikia zinanipa utata sana.
Tetesi gani?
Wewe mdogo, jambo.
Salama.
Huyu mzee simuelewi. Mama mdogo,
Wewe huwezi kumuelewa. Na huo mgomba alobeba sio mgomba kama unavyouona wewe. Yule ni mwanadamu amebebwa pale.
acha basi na wewe.
Mimi nakwambia serious, wewe si hauoni kitu. Sasa basi, nakuomba uache mapepe. Hicho ulichokiona kiishie hapa hapa. Tuko sawa sawa?
Umewezaje kufanya hivi?
Hayo mengine hayakuhusu. Fanya mambo yako.
Ndugu kwa ndugu watahasimiana, na marafiki watagombana, majirani hawataelewana kabisa, hawataumana chumvi, utakuwa ugomvi mara vile mara hivi, hakutakuwa na maelewano, hawataombana chumvi.
We Allah. Nige binti yangu.
Nisikize mzee, usiitoe ufahamu. Unaelewa nini kinaendelea? Si mmetangaza vita? Naitaka hiyo vita. Kwa kuwa mmetangaza vita na mimi, Bungabunga niko tayari kwa vita. Unafahamu huyu binti yako nini kinaendelea? Kumpata huyu binti yako, nenda katengeneza nyumbani mliko haribu. Alafu nikwambie kitu Elisheba, Bungabunga atabaki kwa Bungabunga, humwezi kwa lolote. Najua unachokifanya. Ushamrubuni mdogo wangu eh? Sasa nikupe taarifa, mdogo wangu ni mtoto mdogo sana kwangu. Kivyovyote itakavyokuwa, bado hamtaniweza. Hata mkikusanya ukoo mzima, hata mkikusanya mkoa mzima, Bungabunga atabaki kwa Bungabunga. Wewe
Bungabunga,
Elisheba, vita ni kubwa sana. Tunafanyaje kuhusu mwanangu? Maana ni siku ya pili leo. We.
usijali, ili tutalimaliza pia.
Ndugu kwa ndugu watahasimiana, na marafiki watagombana, majirani hawata.
Mariamu, Mariamu, mke wangu, mke wangu.
Safi sana. Kumbe wewe mshenzi ndo amefanya haya, si ndivyo?
Unauliza makofi polisi? Nimefanya hivi. Hivi, nikuulize swali, unajua kwa nini nimefanya hivi?
Nikuulize wewe ambao uliyafanya haya.
Nimefanya hivi kukuonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi ni mkubwa kwako. Na sio umri tu. Hata kinguvu pia mimi ni mkubwa kwako. Kwa sababu nguvu zako pia ni ndogo kwangu. Lakini hiki ulichokianzisha nadhani kitakutesa sana. Umeamua kushirikiana na maadui zangu. Umeamua kunizunguka. Nafanya hivi kwa sababu naitaka familia yangu ile ambayo wewe umeshirikiana na maadui zangu kuihamisha pale. Nataka kukuuliza tena kitu kingine. Familia yangu umeipeleka wapi?
Kaka Bunga Bunga, nimekuheshimu sana kukutanguliza neno kaka. Acha nitangulize Bunga Bunga kwanza. Naomba malizana nao, ndipo familia yako utapata kuiona.
Wewe nisikize kitu kimoja. Usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Hujui mimi na wao na ugomvi gani nao. Usitake kuingilia vita usiyoiweza. Narudia tena. Kama ulivyoshirikiana nao kuichukua familia yangu, naomba shirikiana nao kuirejesha familia yangu. La sivyo kitakachotokea toshi na kuahidi utanichukia. Na narudia tena, baba yako na mama yako huko walikolala kaburini watastuka kwa nitakachokufanyia. Naiomba familia yangu.
Chachawa, sikio la kufa halisikii dawa. Dawa, usipoziba ufa utachachawa. Chachawa, mwambieni asilete mtifuano, mwambieni asilete msuguano. Ndugu kwa ndugu watahasimiana, na marafiki watagombana, majirani hawataelewana kabisa, hawataumana chumvi, utakuwa ugomvi mara vile mara hivi, hakutakuwa na maelewano, hawataombana chumvi, utakuwa ugomvi mara vile mara hivi, ili mradi mtifuano. Sikio la kufa halisikii dawa.
Huyu ni Kigagula katika mji wetu.
Vigagula?
Eh.
Vigagula ndo nini?
Mchawi.
Wachawi.
Eh.
Oh, ndugu kwa ndugu watahasimiana na marafiki watagombana, majirani hawataelewana kabisa, hawataumana chumvi, utakuwa ugomvi mara vile mara hivi.
Ehe, unatoka wapi? Unatoka wapi na hilo godoro? Maana nimeamka asubuhi nimejikuta nimelala chini. Ulikuwa unaenda kuliuza hilo godoro?
Mke wangu, kilichonikuta nikusimulia hautaweza kuamini. Nilijikuta tu nipo uwanjani nilikuwa na hili godoro, na aliyenifanyia hivyo ni Bungabunga, si mwingine.
Nilikwambia mambo ya kichawi achana nayo mume wangu. Kwa nini hausikii? Kwa nini huwezi kumrudia Mungu wako? Eti ukiacha itakuwaje? Unaniweka mimi hatarini. Tena unaniweka kwenye matatizo makubwa sana na wewe Bungabunga. Nitakuja niondoke hapa ndani.
Mke wangu, huu ni ugomvi wa wanandugu, haupaswi kuingilia. Ila kitu ambacho usichokijua kuanzia sasa, kwa dhalilisho alionifanyia kubwa shemeji yako Bungabunga, kaa chini, ongea naye. Ametangaza vita rasmi na mimi nitamuonyesha, atajua rangi yangu ni ya njano ama ni nyekundu.
Kwa hiyo unaondoka ili godoro aingize nani huko ndani? Sina kuuliza wewe. Njoo chukua godoro lako. Naongea na wewe.
Usipoziba ufa utachachawa. Chachawa. Mwambieni asilete mtifuano, mwambieni
Nimekuja kuongea swala moja. Hichi kinachoendelea wewe na mdogo wako si sawa kabisa. Maana leo nimelala, nimeamka sehemu ambayo sio kawaida, na mume wangu naye hayupo na godoro pia halipo. Baadaye anakuja ananiambia kwamba ulimweka uwanjani pamoja na godoro. Kwa hiyo shemeji bwana, mimi naomba kitu kimoja. Naomba tukae chini tuyamalize wewe na mume wangu.
Mimi mbona sina tatizo? Tatizo lina
sikio la kufa halisikii dawa. Dawa. Usipoziba ufa utachachawa. Chachawa. Sikio la kufa halisikii dawa. Dawa.
Eh, halo baba.
Ndiyo binti yangu, vipi, ameshapanda gari?
Ndiyo, nimehakikisha nampandisha kwenye gari kisha mimi nikageuka. Na tiketi yake inaonyesha basi litaondoka saa 12:30 jioni.
Aha, vizuri sana binti yangu.
Basi sawa baba.
Sikio la kufa halisikii dawa.